Ndio wanapatikana hapa. Nipo na MACK Yanga, mtoto mdogo yake Minepi hiyo, ameifunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka kufika katika viunga hivi vya Mbeya. Maki, kunani hasa katika jiji hili la Mbeya?
Inang'ara inang'ara Yanga kama umeme, inang'ara inang'ara Yanga kama umeme. Ayo nuru, ayo nuru yake Yanga, ayo nuru, ayo nuru yake Yanga. Huwezi kuifananisha na timu yoyote, huwezi kuifananisha na timu yoyote. Ayo nuru, ayo nuru yake Yanga. Mtoto mdogo yake Minapioyo, mtoto mdogo yake Minapioyo. Ile michezo anaoicheza Mbeya City, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Yes, bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kulipa afya njema. Mimi bingwa mara 28 manake ninaposema
Maki, nikukatishe maana una furaha, umeanza kwa kutupa radha ya burudani mtoto mdogo yake Minepi, afu unamtaja Mbeya City hapo.
yani bwana, ngoja nikwambie, fulani sijaianzia hapa.
Imeanzia wapi?
Fulani imeanzia tangia milango ya ligi kuu inapoanza. Sababu milango ya ligi kuu ilipoanza, kwanza alishika huyu jamaa kidogo, yani kinafasi kidogo tu. Yani tulimvuta kidogo polisi kidogo kimtindo.
Hapa.
Akatumbukia kidogo. Afu baadaye akaja mtu mzima sasa.
Mkamshusha.
Sasa yani mtu mzima alipokaa basi jamaa kila kijitutumua, kila kitaka kuja anambia tulia.
Ulipokaa ukakaa. Nani huyo Maki?
Wewe una koti wewe.
Nani huyo?
Kila kitaka kujitutumua kuja anambia wewe kaa chini.
Nani?
Kila kitaka kujitutumua mara kujifanya hivi mara nini na nini, akaambia bwana tulia, huna koti ambao la kuvaa, kutulia kule juu. Kule kuna wenyewe. Na ndio maana unaona furaha yangu iko karibuni takribani hata mara tatu mara nne.
Kwa ili koti unazungumzia amekuja kulivalia Mbeya sasa au umekuja kulivua Mbeya?
Na sio Mbeya, koti nimeanza kuivaa tangia napongoza ligi mpaka awamu unaponiona nimechukua ubingwa.
Lakini kwenye baridi Mbeya, kwenye baridi Mbeya.
Ndio maana nikakwambiaje, koti nimeanza kulivaa tangia niliposhika nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi napochukua ubingwa ambapo sijafungwa na timu aina yoyote mpaka muda unachokwambia bado naendelea kuvaa koti. Ndio maana tunaliona koti namna hiyo, lioni koti. Yaani juu kuna baridi.
Hiki kizibao lakini
Ya kizibao cha nini wewe? Hichi kizibao wewe vipi?
hiki kizibao hiki nini hicho?
Wewe usinivunje heshima. Wewe sio kizibao hichi. Hili koti hili. Wewe unaambia hichi kizibao hiki. Asante. Eh bana, wewe mchekeni mimi.
Hili koti. Hey.
Wewe hili koti.
Koti.
Eh bana, koti sio koti.
Koti.
Hili koti sio koti. Lakini kizibao hili. Koti sio koti. Wewe usiniusi bwana, hili koti bwana. Wewe unajua gharama hii koti? Unajua gharama yake? Hili gharama yake ni kubwa.
Gharama yake inagharimu kiasi gani koti?
Hii unasema?
Kizibao.
Yaani hii gharama sasa na kombe tulochukua gharama yake milioni 600.
Asizungumzi kombe. Kombe lenyewe umekuja
Koti.
Gharama yake unasema shilingi ngapi?
Nasemaje? Koti lina thamani ya shilingi milioni 600.
600 ambalo mmeibeba sasa.
Ambayo tumebeba. Alafu ukija kuangalia thamani ya chini kama milioni 300 hivi.
Bana, mapokezi, kwenye mapokezi ni kuibia za ndani, najua ulikuwa hujafika. Mbeya ilifunga mitaa yote.
Unajua ngo.
Tulianzia soko la Mwanjelwa.
Sasa ndio.
Tukaitafuta sehemu moja panaitwa Misimi, tukavuka tukaenda Nzovwe, Nzovwe tukaenda kuitafuta Songwe.
Baba.
Kote huko kulikuwa da kunani, wajulishe wana Mbeya wajue da kuna nini.
Bwana jamani, jamani mimi nasema yani hayo mapokezi ya Mbeya sijui nisemeje.
Da kuna nini.
Maana tumefunga mitaa yote. Hii Mbeya tu peke yake. Je, uko Dar es Salaam jamani watu watauana? Maana hiyo hilo
Na taarifa nilizopata kwamba kuna watu tu wanalala Jangwani, kuna watu wanasubiri kombe Jangwani, wanasubiri kombe.
na ngoja nikwambie. Jangwani watu wameanza kulala tangia kipindi ambacho tunaanza kuongoza ligi. Sababu tulijua kabisa lazima sisi tutakuwa machampion mara 28. Kwa watu wameanza kujiandaa kulala pale Jangwani tangia kipindi tunaongoza ligi. Kwa mpaka sasa hivi ninachokuambia hususani. Sababu ukilala ukiamka Yanga bingwa. Ukilala ukiamka Yanga bingwa. Na mpaka leo ninavyokuambia, jana yenyewe uko Jangwani kufai. Yaani vyumba vyote, yani vyumba vyote vimejaa.
Waite, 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 waite.
Yaani ukienda maeneo ya Jangwani pale kote pa kupitika hakuna. Hapa yenyewe tuko hapa, yani unavyotuona hapa tuko zetu Mbeya. Yaani mpaka muda unavyokuambia hapa nimepata nafasi nile kujina nini lakini nashindwa kujua. Jamani pishani kidogo.
Wewe unashuka.
Mbona tumejazana? Tumejazana sana. Kwa sababu ya ubingwa. Jamani chekeleni kidogo.
Umenenepeana. Maki umenenepeana.
Wewe unaniona?
Maki umenenepeana.
Wewe nione sana.
Wewe.
Bingwa. Bwana ubingwa sio masiara. Ubingwa sio la. Ubingwa utamu sio utamu. Ubingwa sio la. Bwana huu ndo la ubingwa. Sababu unajua kwanza la ubingwa tuliopata sisi ni ubingwa ambao ni mtamu.
Ubingwa na burudani yake. Sababu ukija kumwangalia yule jamaa yetu mpaka sasa hivi hata yani kusema tai harufu kunusa tu.
Jamaa zenu wanalizungumzia kombe kwamba lingekuwa wenyewe ndio wamelitwaa ili kombe wasingelichukua.
Yani atake Mimi kwanza nikwambie kitu kimoja. Yani katika klabu ambayo inaongoza kwa kuchukua kombe ambalo tamu, yani kombe la kwanza kabisa, ni kwanza tunaanza na NBC ni Yanga. Kwanza kombe ukija kuna linafanana na huku nani huku South Africa, bonge la kombe. Yani mimi nasema yani hata Simba kwanza, yani mimi nasema Simba jamani, nyie ndugu zetu, yani ile kombe mkiliona jamani mtauana.
Wape vidonge vyao, wape vidonge vyao.
Kwanza tena tunashukuru mmekuja kulipokea na nyinyi wenyewe huku huku. Tuko tembea hapa tulipo. Kwa hiyo tunashukuruni sana, tumekuja tumejazana ili muone bingwa wako anapogewa kombe, anapokabidhiwa, na yeye mwenyewe ukiwa unamtazama, na uhakika asilimia mashabiki wengi wa Simba watakuwepo. Sababu kutokana wamekuja tangia jana mpaka leo ninavyokuambia mashabiki wa Simba wamejazana kibao ili kumwangalia mtani wake anapopata kombe ambalo safi.